Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote unaendelea kusupport katika media yako kubwa kabisa inayojulikana kwa Dar Live Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ya kupata habari zote zinazo trend Bongo, lakini nje ya Bongo. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. So bana, tumeona mambo mengi yameweza kuhappen kabisa katika wale wanawake waliokuwa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu gani ambacho kimehappen? Tunajua kabisa hakuna asiyejua mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, lakini hakuna pia mtu asiyejua mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini pia hakuna mtu asiyejua mapenzi ama ukaribu wa Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Tunajua kabisa Wema Sepetu ndiye aliyekuwa mpenzi wa kwanza kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo wengine sasa hapo ndio wakaanza kufungua milango mingine. Basi tumeona kabisa baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kushindana na Wema Isaac Sepetu, ndipo sehemu ama ndipo wakati ambao aliona bora ahamie kwa mwanadada kutoka Uganda ambaye ninamaanisha Zari the Boss Lady, ambapo bana mahusiano haya ya Zari the Boss Lady yaliweza kudumu kwa muda mrefu kidogo, ambapo mpaka aliweza kuzaliana watoto wawili, ambapo hapo nikimaanisha Tiffah na Nillan, ambapo bana watoto hawa walikuwa wakimeki ma headline makubwa sana na wamekuwa wakiwa mastaa wakubwa sana kutokana tu na wazazi wao ambavyo walivyokuwa star. Sasa bana, Wema Sepetu ameonekana yeye ni komesha wa Zari the Boss Lady, ameonekana yeye ni komesha wa Tanasha Donna. Jinsi gani ambavyo imeweza kuhappen ni kwamba tunajua kabisa katika usiku wa Zuchu waliweza kualikwa mastaa wengi sana ili waweze kuhudhuria katika ustaa ule, ambapo watu waliweza kuvaa vizuri, watu waliweza kudamshi sana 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 sana. Lakini bwana, kikubwa ambacho kile happen ni kwamba Wema Isaac Sepetu ameonekana kuwa mwanamke ambaye ni mfunikaji sana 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 sana, kwa sababu watu wengi walikuwa washamsahau Wema katika yale matukio kama ya siku ya kuzindua au siku ya kumtambulisha au siku ya kushukuru kwa Zuchu. Watu wengi walimgundua kwamba Wema atakuja simple, atakuja kawaida, sijui nini. Kwa hiyo sasa akawa amewafanyia watu surprise kubwa na watu kwenda mbali na kusema kwamba bana, alichofanya Wema amewaumiza sana wakina Tanasha Donna na wakina Wema Sepetu, kwa sababu kitu alichokifanya alikuwa ukumbi mzima anaonekana tu Wema Sepetu kutokana na mavazi yake yale aliyokuwa ameyavaa, na si mavazi tu, lakini watu wengi bana walikuwa wana ile kofia ndo ilikuwa inawaditisha sana na kusema kwamba Wema Isaac Sepetu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamsogelea, yuko noma sana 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 kuliko wewe unavyofikiria. Hivyo basi ni ngumu kabisa kwa mtu yoyote kuelewa kitu gani ambacho Wema alikifanya. Lakini bana, baada ya Wema sasa kuweza kusiti katika siti yake, na watu wengi pia waliweza kumshangilia pindi ambapo anaingia, kwa sababu aliweza kuingia na gari moja matata sana ambao lilikuwa linaitwa Hama, ambapo gari hilo lilikuwa lenyewe ukiliangalia tu naliogopeshi, linaogopesha, na watu wengi kusema kwamba Zari the Boss Lady ndo anaingia, kwa sababu watu hawakuamini kama gari lile anaweza kushuka msichana ambaye kwa sasa hivi ni mwembamba, lakini akionekana ni mdogo mdogo kama Zari the Boss Lady. Basi hapo sasa ndipo watu wakaona kweli kumbe Wema si mtu wa kudharau, Wema ni mnoma sana. Kwa sababu baada ya yale yote na baada ya mambo mengi kuhappen katika ukumbi ule ambapo Zuchu alikuwepo, Wema aliweza kuitwa mbele on stage.
na kuweza kuongea chochote kitu, ambapo nakumbuka Wema aliitwa na Alia wa Wasafi na akaambiwa aongee kitu chochote. Hapo sasa ndipo ambapo utaona mambo yalikuwa mazito sana, kwa sababu Wema baada ya kuitwa pale na kuambiwa aongee chochote, aliweza kuongea maneno mazuri sana na kila mtu kumchukua emotion. Lakini bana, baada ya kutoka pale jukwani, Wema Isaac Sepetu aliweza kuandika kwamba when they call you on stage without letting you know. Basi akaandika nanili afu akananili akasema hivi, unaonaje mfano wewe, si ndio, ukaitwa kwenye stage hali ya kuwa haukujua kabisa kama unaweza kuitwa kwenye stage. Umeona? Basi mfano hapo anakuuliza wewe, mfano yani ingekuwa hivyo wewe kwako ingekuwa vipi? Hapo sasa ndo utakapoona kwamba bana kweli, kwa sababu lakini tunajua kabisa Wema ni mtu mwenye confidence na lugha siku zote kwake inapanda, hivyo kwake isingekuwa tatizo sana kama ambavyo ingekuwa kwetu sisi ambapo hatuwezi kupanda kwenye jukwaa bila ya kujipanga. Lakini Wema Isaac Sepetu ameweza kumaintain ile status na ameweza kwenda pale mbele na kuweza kufanya mambo makubwa sana. Lakini bana, Wema Sepetu bado ameweza kuwakalisha sana kina Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Ni baada sasa ya kucheza ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba, ambapo Wema Isaac Sepetu bana ameweza kucheza na Diamond Platnumz ngoma safi sana, ambapo watu wengi kusema za ukweli wameisifu na kuipongeza ngoma ile, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba mwanadada Wema Isaac Sepetu ni mtu ambaye anampenda mtu mzima Diamond Platnumz. So basi nyimbo ya Diamond ilivyowekwa pale, Wema alianza kuicheza nyimbo ile, lakini basi haikuishia pale. Kuna wakati sasa ilikuwa Wema anaenda kumtunza Zuchu, ambapo alipoenda kumtunza Zuchu, wakati anarudi sasa Diamond ilibidi amkumbatie Wema Sepetu, kuonekana kwamba bado wako freshi, wako happy, wanafurahia sana kila mmoja uwepo wake. Basi masaa yalizidi kwenda na mambo yalizidi kuwa moto, na hivyo watu wakasema kwamba bana, man of the match kwa siku ya Zuchu alikuwa ni Wema Isaac Sepetu na wala si mwingine. Kama wewe utakuwa unakubaliana na hivyo, basi utakuwa iko hivyo hivyo na wala hauwezi kusema eti haikuwa hivyo, kwa sababu kama umeona au kama umegundua hakuna kitu ambacho kilikuwa kizuri kama alichokuwa nakifanya Wema Isaac Sepetu. Kwanza ni mwanamke ambaye tumemwona kabisa akijiamini na akifanya mambo makubwa siku zote. Yule hakusoma St. Kayumba, na ndio maana akiwepanda on stage anaweza kuongea chochote kwa lugha yoyote, na wote mliokuwepo pale mkamwelewa kabisa. Lakini tu swala lilikuwa linakuja hivi: ikiwa Wema Isaac Sepetu ameweza kufanya vitu kama vile na watu wengi wakiamini kabisa Wema Isaac Sepetu kwa sasa hivi ni mtu ambaye kama vile ameshuka au ameporomoka sana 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 sana, lakini imekuwa vipi ameweza kumake headline sana katika usiku wa Zuchu, ambapo aliweza kufunika mastaa wengi sana. Lakini vile vile Wema Isaac Sepetu ameweza kuingia kibabe mpaka watu wakafikiria kabisa huyu ni Zari the Boss Lady, ambapo watu mpaka dakika ya mwisho walikuwa wanapiga kuchukua video. Yani mambo ni mengi, ili mradi tu kila kitu kionekane kwamba Wema Isaac Sepetu ni mnoma sana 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 sana. Lakini hii inatudhihirishia kwamba Wema Isaac Sepetu inawezekana akawa na pesa nyingi sana kuliko Bikira Lula, lakini kuliko Tanasha Donna, kutokana tu na vitu alivyovifanya. Hatujawahi kumwona hata siku moja Zari the Boss Lady akiwa na hama, lakini kwa Wema Sepetu tumeona akiwa na hama. Hivyo hivyo hatujawahi kumwona Zari the Boss Lady akiwa na hama, lakini Wema tumemwona akiwa na hama. Tanasha vile vile hajawahi kuwa na hama, lakini Wema Tumemwona akiwa na hama, hivyo watu wengi wakasema Wema ni noma ya Tanasha, ni noma ya wifi. Tafadhali basi mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako, utakuwa umetisha sana sana sana. Mimi ni Sound Out, hii ni Da Live Trends.